Safari ya Injili.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Karibuni sana zaidi ya sana katika kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Safari ya Injili, kipindi ambacho kinakujia kwenye mitandao yetu ya kijamii kila mara tukiwa na mada tofauti tofauti. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapenda kukukaribisha tena, na leo mada itakuwa nzuri kabisa mezani, nayo ni faida za kung'ang'ana na kile kipawa ambacho ulichonacho, ukitumieje ili kiweze kukupa faida wewe, lakini pia kiweze kumtukuza Mungu aliyekupatia kipawa hicho. Utakuwa nami Victor Mshindi, mtangazaji wako bora kabisa, lakini behind the camera yupo Merina, lakini pia msomaji wetu wa Biblia ni Abigail, na tupo na mtumishi wa Mungu atakayejitambulisha yeye mwenyewe kwa majina yake. Karibu sana.
Asante Bwana Victor.
Naam.
Mungu akubariki tena.
Amina.
Kwa wakati mwingine.
Amina.
Umekuwa ni friendly sasa katika madhabahu hii.
Naam.
Rafiki mzuri.
Hakika.
Mimi naitwa mtu wa Mungu Geoffrey, na nafikiri mara kwa mara huwa ninakuja katika hali kama hii ili tushare pamoja. Si kwamba najua sana kuliko wengine, no. Lakini nimejifunza katika maisha yangu, ni kila siku kwangu inakuwa ni mafundisho. Yaani hata wewe nikikuangalia ndugu mtazamaji katika maisha yako ya siku, kwangu mimi kuna kitu najifunza. Sasa issue hii ya vipawa na karama, of course kwamba ni issue ambayo ni muhimu sana kwa watu wa Mungu, hasa kwa watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji wanapaswa kujua. Na leo nimekuja ili tuweze kujifunza pamoja. Kuna kitu mimi najua wewe hujui, na kuna kitu wewe unajua mimi sijui. Sasa kwa hali ya kawaida leo mimi kama mtumishi wa Mungu kwa nafasi yangu, niseme ukweli, huwa najisikiaga aibu ninapoona baadhi ya wachungaji wenzangu au watumishi wa Mungu kwa nafasi ya utumishi tuliokuwa nao, vitu ambavyo vinatendeka huko mtaani ama makanisani, mimi najisikia mpaka aibu kuna wakati mwingine, kwa sababu kuna vitu vinatendeka ukiangalia ni utoto kabisa. Na ni utoto nahisi kwa sababu ya kutokujua. Na ndio maana nimekujia kwenye kipindi hiki uweze kujifunza. Ndugu msikilizaji, kuna kitu kinaitwa karama ama vipawa. Karama na kipawa hakitafutwi. Si kwamba naweza kutafuta karama yangu. No. Ama kwamba naweza kutafuta kipawa changu.
Ni gift.
No. Hiyo ni zawadi ambayo Mungu mwenyewe amempa mtu automatically. Yaani Mungu amekupa. Na vipawa viko vingi na karama ziko nyingi, si tu kwenye namna ya utumishi wa Mungu kama sisi tulivyo kina Geoffrey na wengine. No. Unajua kila mtu Mungu amemuumba duniani ana kipawa chake, ana karama yake. Na katika hiyo karama na kipawa alicho nacho akiweza kuitambua na kuisimamia sawa sawa na vile ambavyo Mungu amempatia, hiyo inaweza kawa ni sehemu ya maisha yake. Yaani inaweza kasaidia akafanikiwa kwenye hiyo karama na kipawa alicho kuwa nacho. Sasa shughuli kubwa ambayo leo tunayo ni watu wengi sana, si kwamba huwa hawatambui vipawa vyao na karama zao, huwa wanatamani kukopi ya mtu. Sijui naelewa Bwana Victor. Yaani kuna mtu leo anaangalia kwa sababu Geoffrey amepewa neema pengine ya kuombea watu wakapona. Na akiona ile population kubwa ya watu wanaokwenda kwa Geoffrey kwa sababu ile neema aliyopewa Geoffrey, sema hata mimi naweza.
Na anaamua kubadili mfumo.
Anaanza kubadili mfumo. Alafu ili wote na sisi tuwe kama Geoffrey anavyoombea. Asijue ya kwamba hili ni neema Mungu amempa kwa nafasi yake. Na wewe ambao unataka kukopi ya Geoffrey, una cha kwako Mungu aliweza kukupatia. Sasa na kuna pointi moja nataka tusaidiane pia na watu mnielewe. Unajua tumezoeshwa ama kusikiliza kwenye masikio yetu kwamba mtaji mkubwa ndani ya maisha ya kila moja ni watu. Mimi leo nakanusha. Bwana Victor, mimi nakanusha. Na nakanusha kwa sababu ifuatayo. Watu waliomo katika ulimwengu huu huwa hawawezi kukusanyika mahali popote pasipo kuona jambo ama kitu kimefanyika na kikavutiwa na wao.
Ni sahihi.
Yaani leo Bwana Victor, hata iweje, yaani usije ukasema kwamba nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu ili niwashawishi watu waje kwangu, kama wale watu hawajashawishiwa kwa kukiona kile kitu.
Yaani maana yake anza kufanya vitu, Wao wenyewe wataona, watapenda na watajaa.
Of course. Yeah, ndicho ndivyo inavyokuwa.
Safari ya Injili.
Ni sahihi.
Na jambo lote lenye wito wako utafanya kwa moyo wa kupenda, Utahimizwa ndani ya moyo wako kufanya, si kwamba utafanya kwa sababu fulani amekwambia ufanye. Ukiona unafanya jambo kwa sababu mtu anakuambia ufanye, maana yake hii haiko ndani ya wito wako.
Sasa hapo umenikumbusha jambo.
Ehe.
Wakati niko chuo, kuna mwanafunzi alikuja akasema mimi nataka nisome nini mambo ya marketing.
Okay.
Kisa tukaambiwa na mjomba wake kwamba yaani ukisoma ukimaliza miaka 3 uhakika wa ajira upo.
Sawa, angalia hapo.
Akasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu tukazika mjomba.
Wa pili, Unaona sasa? Baada ya mjomba kuzikwa, nini mambo yaliharibika.
Kazi hamna.
Kwa hiyo kutembelea, kuishi kwa emotions, msisimko, kwa sababu mmoja fulani amefanya na mimi nitafanya. Unatwanga maji kwenye kinu, unapoteza muda bure. Kwa sababu unachopaswa kufanya, kama Mungu amekuita kwenye ualimu, simama kwenye ualimu.
Fundisha.
Fundisha. Kwenye namna ile ile ya mafundisho unayofundisha, nataka nikuhakikishie kuna watu watapendezwa na mafundisho yako.
Mafundisho tu.
Mafundisho tu, watatoka mahali mahala, watakufuata kwa sababu ya mafundisho yako. Tujifunze kwa baba yetu Mwakasege. Mwakasege wala sio mchungaji, wala sio mtume, wala sio nabii. Anafanyika baraka kiasi gani Tanzania?
Sana.
Unanielewa? Lakini hajawahi kusema kwa sababu eti yeye ameona mtu akiombewa anapona basi naye anataka aingie kwenye maombi na maombezi. Hapana, yale anayoyafundisha yanagusa moyo wa mtu, mtu anafunguka. Sio tunaelewana vitu kama hivyo? Kwa ni wito, amesimama kwenye wito wake na wala hana shida.
Ni sahihi.
Sasa kuna mtu anataka kuiga ya Mwakasege kwa sababu anaona Mwakasege anafundisha na yeye anataka kuiga ya Mwakasege. Umeitwa?
Kuna mtu anatabiri na atakaanze kutabiri.
Kuna mtu ametabiri na ndio maana tunakuja matabiri, tunapata watabiri ambao ni fake dunia hii. Unabii. Hakuna mahali pa uzito na pagumu pamechekesha dunia kama unabii. Ni pagumu, nasimamia kwenye wito. Na ndio maana Mungu anasema kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3, nafikiri kama mstari wa 10 na ngapi? Ufunuo wa 3. Nitakuonyesha kitu kimoja. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 mstari wake ule wa 10 mpaka mstari wa 11. Maandiko haya uyasikilize na wewe ndugu msikilizaji uyasikilize.
Na.
Mungu anasemaje kupitia neno hili la Ufunuo, kitabu hicho cha Ufunuo sura yake ya 3 mstari wake wa 10. Anasemaje?
Biblia inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda.
Sikiliza, isha kwanza hapo. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Subira ni uvumilivu. Yaani kwanza, jambo la kwanza, uhakikishe kile ambacho unashuhudiwa ndani ya moyo wako Mungu amekupa. Usikurupuke.
Ni sahihi.
Tulia. Kuwa mvumilivu. Sikiliza oda kutoka kwa yule aliyekupatia.
Sahihi.
Mungu asema atakulinda, kwa sababu anakulinda si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu umejitambua. Ulinzi wa Mungu ndani yako si kwa sababu una akili nyingi, kwa sababu umejitambua. Mungu asema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, una maana umetambua wito wako, nafasi yako. Tulia, sio kama ni iga la mtu. Umepewa, kama umepewa kuuza mahindi, ni sehemu yako ya kuuza mahindi. Tulia, muulize Bwana, naanza na lipi? Usikurupuke. Kwenye biashara ya mahindi ni wito wa mtu. Kuna watu wamejenga leo kwa biashara ya kuuza mahindi.
Ni sahihi.
Kuna mtu ana duka kubwa lakini hata nyumba hana. Lakini kuna mtu anauza karanga na amejenga.
Ni sahihi.
Wito, ukisimama kwenye wito wako hata kwenye kile kidogo, ukiwa na imani kwa kile kidogo na ukasimamia vizuri wito wako, hicho kidogo kitakutengenezea mazingira wewe kuwa vile ulivyo. Kwa hiyo mtaji wa kwanza sio watu. Angalia, tumalize kusoma alafu ndamalizia hii point. Anaendelea.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda.
Ndio.
Utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote.
Saa ya kuharibiwa ni ipi? Ni akili zisikizazo vitu ambavyo havihusiki na wito wako. Saa shetani akishajua Bwana Victor, akishajua Bwana Victor sasa, anyway, nitakutolea mfano. Akishajua Bwana Victor kesho wewe utakuwa mbunge. Leo atakuletea na ndani yako unasikia kwamba nataka kuwa kwenye nafasi ile.
Ndio.
Shetani atatengeneza kitu ambacho ni fake ili kukuondoa kwenye ule utaratibu ambao ulikuwa nao. Ndio unaweza mkuta mchungaji kama mchungaji. Nasema na wewe msikilizaji msikize. Mchungaji mwana wa Asa, mchungaji madhabahuni anapatikana Jumapili mpaka Jumapili. Akishamaliza ibada Jumapili, Jumatatu shamba. Atapalangana na shamba mpaka Jumamosi. Jumapili ndo anaingia shamba, anaingia kanisani.
Maana yake wewe ni mkulima, sio?
Ni mkulima, sio mchungaji. Kwa sababu mchungaji muda wote ni madhabahu. Sema ulisi wetu sisi watu wa Mungu ni madhabahu. Unapokuwepo madhabahuni na kusikilizisha sauti yako mbele za Mungu juu, Mungu anakupa namna ya kuweza kuwaendo hao watu waliokupatia.
Ni sahihi.
Sasa ukimkuta mchungaji sio mchungaji, ni mkulima, hana, hayuko, yani hana kabisa wito ule wa washirika hana.
Jumatatu kuna watu wana matatizo kule mtaani. Sisi hii ni hospitali. Wanakuja kanisani, mchungaji hayuko, yuko shambani. Kuna mchungaji sio mchungaji, wewe ni mfugaji. Yaani muda wote, yani wewe akili yako inawaza kufuga tu nguruwe, kufuga tu ng'ombe, kufuga mbuzi, kufuga kuku. Yaani kanisani haupo, akili yako yote imekaa imenistore kwenye ufugaji. Kanisani unapatikana Jumapili tu. Katikati ya wiki yani haupo kanisani, wewe kwenye mifugo. Wewe sio mchungaji, wewe ni mfugaji. Sasa ukitambua wito wako, wito unatengeneza, wito ndo mtaji mwenyewe wa kwanza. Ndo, na ukiwa na huo wito wa kufanya jambo fulani, utalifanya lile jambo kwa ufanisi, yaani kwa ubora. Kinachofanya watu wanakuja kukujia, hawakujii kwa sababu unajua kuongea, hawakujii kwa sababu ya kanisa nzuri, hawakujii kwa sababu wewe ni tajiri, wanakujia kwa sababu umesimamia wito wako, umeufanya kwa ubora bila kusukumwa, na umeleta matokeo kwa watu, watu wakaona. Kwa hiyo kinachofanya watu waje ni ule ubora na ustadi wa ile kile na ule wito wako, ile kazi ambayo ndio wito wako umeifanya vizuri kwa ubora. Kwa hiyo watu wanakuja kwa sababu wameona, hawaji kwa sababu unajua kuongea. Hapana, wito wako ukiufanya vizuri utatengeneza mtaji. Yaani mtaji wa kwanza ni wito, lakini watu wanakuja kujazia, kuwekea nyama ule mtaji wako. Lakini mtaji wa kwanza mkuu ni wito wako. Ukijua wito wako ukausimamia vizuri, ukaufanya kwa ufanisi mzuri, ukaleta matokeo. Kwa hiyo watu watakuja kwa sababu ya yale matokeo wanayoyaona. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ndugu yangu ni wito. Sasa umeitwa hapo ulipo, umeitwa kwa nafasi hiyo, ndio swali. Au kwa mfano unafuga, umeitwa kufuga. Unalima, umeitwa kulima. Unauza mitumba, umeitwa kuuza mitumba. Na ndio maana watu wengi wanaochekesha ni wale watu ambao wanafanya kazi nje ya wito wao, hawana mafanikio na kuna mahali wanakwenda. Sikiliza, maliza kusoma ile andiko, anasema
Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi.
Unaona? Yaani hiyo ni jaribu. Kwa hiyo kwa sababu unaona Victor bwana ni mtangazaji, na mimi nataka nifanye ile kazi ya utangazaji. Umejaribiwa. Sio wito wako. Umejaribiwa na tamaa. Kwa sababu Victor yule pale pana faidi sana. Anakuwa anapata hela nzuri. Kwa kuwa Mwamposa kwa hiyo kazi anayofanya ana faidi, anapata hela nyingi sana. Washirika wale watu kama ni tamaa, umejaribiwa na tamaa. Hujasimama kwenye wito wako. Ni tamaa, kwa sababu yule amefanya vile na mimi nikajaribu kufanya vile. Mwisho wa siku unasimama kwenye media unasema hamna Mungu mule. Yaani unapo mtu yote ambaye anasimama sio kwenye wito wake, akija akapigwa, akafilisika, akashindwa, unajua kinachofuata? Anaanza kuwananga vibaya wenzake. Hamna mtu mule jamani, hamna Mungu.
Ili sionekane yeye kachemka.
Yaani kwa sababu amechemka tayari. Kwa sababu ili aonekane hajachemka, anaanza kutia giza kwenye wito wa mwenzake. Sio Mungu. Na kama sio Mungu, ukupaswa kama mtumishi kusema yule sio Mungu. Ulipaswa wewe kaa kwenye magoti na umwombe Mungu akupe, usimamie wito wako ili watu waone, wakufuate. Sasa angalia mstari wa 11 anasemaje? Sikiliza vizuri mtangazaji.
Biblia inasema, naja upesi.
Anasemaje? Mungu anasema naja upesi.
Shika sana ulicho nacho.
Kwa hiyo usishike vitu vingine. Ulicho nacho unakitambua. Mungu anakuambia shika sana ulicho nacho. Bwana Victor, wewe ni mtangazaji, mwandishi wa habari, na ninakusihi katika jina la Yesu. Kwenye nafasi hiyo ulionayo, nataka nikwambie baada ya mwaka mmoja baadaye hutakuwa hivyo ulivyo tena.
Amina.
Safari ya Injili.
Shika sana ulicho nacho. Maliza.
Asije mtu akaitwaa taji yako.
Asije mtu akaitoa, maanake usipokamata una kawaida, usipotambua wito uliopewa na ukaushikilia vizuri, unauhalisia kuupoteza. Na ukiupoteza maana Mungu ndiye amekupa, anaweza akauondoa kwa sababu huna uwezo wa kuukamata, akaupasisha kwa mwingine. Ni hatari. Na hao unaweza kupotea kabisa. Unajua kuna watu wamekufa na maono yao hayajatimia bado. Mimi Geoffrey, kinachonifanya mpaka Victor ukanitafuta na tumekutana tunafahamiana, na wengine nikawa na watu wengi ndani ya kanisa. Utaonyesha pengine hawa wanafikiri kwamba nikiongea wakiniangalia huyu anaongea nini? Ndugu yangu, mimi sio kilaza, ni mtu ninayejitambua. Mimi nilishikilia wito, nilishikilia kipawa na karama Mungu alionipatia, niliishika sana, nikaifanya kwa ustadi, watu wakaona kwenye macho yao. Si kwamba nimeenda kuwazoa watu kama kumbikumbi, no. Niling'ang'ana magotini na nikashikilia kile kitu Mungu alinipatia, kikaleta hayo matokeo mtakao kuja kuyaona baadaye.
Nimetoka Kigoma nikaja Tuliani. Nilikuwa nauza maandazi. Mwenzangu anauza karoti. Nikana mbona karoti kajenga haraka?
Na mimi
Ngoja na mimi nihamie karoti. Anapokuja upesi Yesu kunisaidia kwenye Kwenye maandazi yangu kwenye karoti.
anakuta Zinaoza hizo.
Ulikuwa nami mtangazaji wako Victor Mshindi, lakini pia tulikuwa na mchungaji ambaye kaelezea hii mada kwa upana kabisa, anaitwa Geoffrey Mbawala, lakini pia msomaji wetu mzuri anaitwa Abigail, lakini pia cameraman kwa ubora wake anaitwa Merina.
Safari.